Mweshi.
Mm.
Orie?
Malai.
Eh, umelala namna gani?
Melala vizuri.
Ehe.
Baridi tu ya Nairobi.
Eh, naona nani yako hapo space.
Mm.
Space inakuanga KTN Standard.
Eh. Eh.
Naona anaongea sana.
Ne.
Anaongea sana maneno ya watchman, sijui grave digger.
Mm.
So wewe unaona aje akiingia kwa hii ni hao watu atawapeleka shule kwanza ndo ache kuwa ama inafaa aanze na huko kwake?
Mi naweza kuambia Natembeya ya kwamba hii siasa, hiyo ni siasa yenye anafanya, ni siasa ya ujinga.
Mm. Mm.
Na pale Kitale ndio inaongoza na vijana ambao hawana kazi, jobless.
Na umeenda shule.
Na hao sasa, wewe kama governor, because uko na pesa ya governor, unapata billions karibu ngapi? Around, I don't know, 7 or 10 billion or
So wewe unaona hao watu kwa age wale wale vijana sababu umri wao umeenda, atafanya aje warudishe shule saa hii?
first of all aonyeshe, like for example, yes, wewe no, si waende technical courses, wapate wakuwe na skills, aanze kuongelesha, aseme kama mimi
Mhm. Mhm. Sitaki mkuwe watchman, mnaweza kuwa na hii na hii na hii.
sitaki mkuwe watchman, mnaweza kuwa na hii na hii, bado ukienda pale ni magoons ndio wenye wako pale, unaelewa?
Mhm.
Wewe unakumbuka vizuri.
Mm, kweli.
So mi najiuliza wewe ukiwa governor, kwanza first of all unasema ati you are a bad negotiator because you are saying ati Waluhya ndio wako maids na watchmen. Niwaambie with statistics, demographics zenye unasema ambazo umesema ati wenye wamesoma ndio wako kwa mamaids na wako kwa, uniambie ni wagani wamesoma.
Mm. By the way, hapo nao
So we must tell us first of all tuanze kurally our people to embrace mambo ya education.
wale wenye wamesoma kwanza uwaweke kwa kazi, ndo sasa urudi ushughulikie wale wengine.
Yes, yes, uanze kunegotiate. Wewe yeye mwenyewe amekuwa RC. RC ni regional commissioner. Atuambie pia secret hiyo kazi kubwa yenye alikuwa nayo ni nani alimpatia, so that we can also know that who negotiated for him. Hii vitu ya kusema like ya kwamba ati unataka ati mamaids, ati kuna tribalize, ati sisi, hiyo siasa ujinga hiyo siwezi kubali.
Ulisikia akisema ule mbunge mwenzako hata hajui kuandika jina.
Hey,
Sasa atasaidia aje yule jamaa ajui kuandika jina?
utamsaidiaje? Utamnegotiate aje? Sasa sisi kama we want industrialization, manufacturing zikuwe kule western, and that is na tuanze wale wenye wamesoma, lakini sasa unasema wale
Tuanze na wale wamesoma. Sasa aongelee hao watchman, sababu hiyo to accept hiyo wakati hatukwenda shule.
yes, hiyo siasa ya yenye Ruto alikuwa anatuchezea ya mtu wa mama boga, sijui bodaboda, ndiye anataka kutuambia like the whole tribalizing the whole community. Hiyo tumekataa. Asiongelee vitu za watchman, ye mwenyewe atengeneze ma cottage industry, eh?
Mm. Na ameemploy wangapi wenye wale wamesoma?
Na ameemploy wangapi kama kina Ngilu wakati walikuwa huko walikuwa wamekuwa na ma cottage industry, watu tuambie ndio hii. Hiyo ndio vitu tunataka utuambie, lakini si story ati oh, sisi Waluhya ati kwanza unatuharibia, eh?
Mm.
Kwanza akienda hapo pale Kurdi pale Kakamega apate kwa ni Mluhya mgani,
Kurdi. Aka, wale wako Kurdi ni hao mashemeji wetu hao.
eh? So you should not tribalize mambo ya community ati oh, hii siasa ya ukabila ndio hatutaki. Tunataka tu watu wote tukuje pamoja. You are a bad negotiator, lakini ukuje negotiate mimi kama president, lakini negotiate vizuri.
Mm. Mm.